Kwa majina naitwa Christina, nimekuja na shuhuda mbili ambazo Bwana amenitendea. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kunitoa katika roho za jini mahaba. Nilikuwa nateseka kwa kipindi cha muda mrefu sana, kipindi niko tokea sekondari mpaka miaka 6.
Miaka mingapi?
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto, mtu anakuja usiku, watu tofauti tofauti wananitumikisha katika ulimwengu wa roho. Nikiamka asubuhi najikuta nimetumika kwa kipindi cha muda miaka 6. Hiyo hali ikawa inaendelea mpaka nimefika ngazi ya chuo, bado hali hiyo ilikuwa inanitesa sana.
Unaomba, unakemea, lakini ipo.
Ndiyo, na kuna wakati nilikuwa kama naingia kwenye maombi, nikiwa katika kuomba, kuna watu ambao wamenizingira, wamevaa vitambaa vyekundu, wamejifunga hapa vitambaa vyekundu, chini wamefunga nguo nyeusi. Walikuwa wananizuia, wananitupia roho ya hofu. Hali ikaendelea kunitesa, ikatoka katika ulimwengu wa ndoto, ikawa inakuja inanitesa katika ulimwengu wa kimwili. Nilikuwa macho, nilikuwa nikiwatazama mvulana yoyote ambaye namtaka mimi. Nikimtazama nikisema ndani ya moyo, huyu mwanaume ninamtaka, ni anakuja na nalala naye. Kwenye ulimwengu wale walivyokuwa wananitumikisha, hasa walikuwa wananiforce kukutana na wanaume. Kwa hiyo sasa ni ile namna nilivyokuwa nakataa ile roho, nikiwa naingia kwenye maombi, ndo nikawa naona watu hao wananizingira.
Oh.
Basi wakawa wametuma kitu katika macho yangu. Nikimtazama mwanaume yote nikisema huyu mwanaume namtaka na ninakuwa naye, na nikishalala naye mambo yake yote yanaharibika.
Watu wengi wamepoteza vitu walivyokuwa navyo
Many people have lost the things that they had
kwa sababu ya kitu kinachoitwa ngono.
because of something that is called fornication.
Yusufu alikimbia kwa sababu alijua
Joseph, he ran away because he knew
baada ya kile kitendo
after that action,
ni heri aache vazi la kimwili kuliko vazi la kiroho.
it is better for him to leave a physical garment more than the spiritual garment.
Kadhalika kuna wanaume wa namna hiyo hiyo
Same way there are men like this,
kama ambavyo kuna wanawake wa namna hii.
as there are women like this.
Hata kama alikuwa tajiri,
Anaharibikiwa kabisa, ni kila kitu kwake kinaisha. Wakishaharibikiwa naachana naye, natafuta mtu mwingine. Nikimuona mtu mwingine ambaye, yani nilikuwa naangalia wale ambao wana mafanikio. Nikimwangalia huyu ana mafanikio,
Maana yake huyo alikuwa anatumikishwa bila yeye kujijua.
That means she was being used without knowing.
Ama wakati mwingine alikuwa anajua kabisa anatumikishwa, lakini namna ya kutoka anatokaje?
Or other times she knew that she's being used but did not know how to get out of it.
Kama ni mwanaume unasema yani amejileta.
If it is a man, you say they have come by themselves.
Mrembo kajileta mwenyewe bwana.
This beautiful woman has come by herself.
Sijatumia hata nguvu kubwa.
I did not use any power.
Kumbe wewe ndo mrembo mwenyewe.
wanaharibikiwa kabisa. Yaani nilikuwa nikishatembea nao naachana nao baada ya kuchukua vile vitu ambao wanavyo wao.
Wanaharibikiwa.
Nika ile hali nikawa naendelea kuomba, nikataa kwa sababu nilikuwa nasikia uchungu nikitoka kufanya kile kitu. Na unakuta nikilala na wale wanaume siliziki. Kwa hiyo nilikuwa nafanya namna nyingine mimi kujiridhisha mwenyewe.
Kuna mtu amekaa hapa anasema huyu dada anajiaibisha. Ingekuwa mimi haki ya Mungu singetoa ushuhuda, haki ya Mungu.
There's a person that stays here. If it was me, I would never testify.
Ndio maana una vifungo ambavyo havijawahi kuachia.
That's why you have bondages that have never left you.
Yesu akikufungua.
When Jesus delivers you,
Unajua huyu dada sio kwamba anatoa ushuhuda, anahubiri pia.
you know this lady is not testifying, but she's preaching.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
And they overcame him by the blood of the Lamb and the word of their testimony, that they did not love their life until death.
Kuna watu wako hapa mkini na ile midoli.
There are people here, they have dolls.
Mtu mmoja aliyokuja ofisini akatupa mzigo miguuni kwangu pu.
There's a person that came to my office and did.
Nikamuuliza ni nini kufungua namna hii?
And I asked him what is it? When I opened it like this,
Ni babu ananing'inia namna hii. Nikamuuliza, wewe ndugu umemtoa wapi huyu babu?
I asked, where did you take this grandfather from?
Tena wa umeme, sema amina.
And it is
Anaunganisha umeme utafikiri ni.
just connects to the electricity.
Baada ya hapo
Na ndio ile nilikuwa nafundisha wiki chache zilizopita, we call it a restitutions. You remember?
And this is what I was teaching last week.
You confess your sin, you make your sin open and you overcome that sin.
I said, unakiri dhambi zako, unafunua dhambi zako, na unashinda hizo dhambi.
Ndio ile Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. It's what we call restitution. So
Ni kitu ambacho tunaita restitution.
baada ya kuokoka bado unatumia gari uloongwa. Baada ya kuokoka bado umeng'ang'ania viwanja ulivyoongwa.
After you're born again, you still hold those lands that were bought for you.
Mnajua nini alichokifanya yule mfupi Zakayo?
Do you know what that Zacchaeus did?
Alisema kama nilimuibia mtu, hiyo ndio inaitwa restitutions.
She said,
After salvation, your salvation is okay, but you have to do something we call a restitution point.
After salvation, you're okay.
You start to clean your life from zero. Say, God, I am ready to follow you now.
Unaanza kusafisha maisha yako. Unasema, Mungu, niko tayari kukufuata.
Zakayo akasema, kama nilimwibia mtu namrudishia, na nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Zacchaeus said, if I stole from someone, I restore it to them. And half of my money, I give it to the poor.
Yaani kuna mtu ananiangalia hapa anasema tukitekeleza namna hiyo mchungaji,
There's a person that says, if we are going to implement that, you are going to have many poor people.
utakuwa na maskini wengi kanisani. Ni kweli, ni heri uwe na maskini wenye uhakika wa uzima wa milele
It is better to have the poor that have an assurance of eternal life than have the rich people that are preparing themselves to go to hell.
kuliko kuwa na matajiri wanaojiandaa kwenda jehanamu. Unamuomba Mungu rehema, anakusamehe na unaokoka, lakini kuna vitu vimifumo fulani unaanza kuviweka sawa, si ndio?
You ask God for mercy, but there are other systems you start to put them right.
Usianze kuishi maisha ambayo kila ukisimama mbele za Mungu namna hii unasikia hukumu, unasikia hukumu, unasikia hukumu.
Don't start to live the life.
No, unajiondoa kwenye maisha ya namna hiyo.
You remove yourself from the life of conviction.
Na hiyo ndio gharama ya wokovu.
And that is the price of salvation.
Hiyo hali ilinitesa sana. Kuna kipindi nilikuwa sitaki hata kwenda kanisani kabisa, kwa sababu hata nilikuwa nikihudhuria kanisani wale wachungaji walivyo na kuwa na identify maumbile yao. Yaani zile macho walivyokuwa nilikuwa na identify maumbile yao namna walivyo.
Oho. Wewe uko madhabahuni unafikiri una suti, kumbe watu wamekuvua suti zote wana.
You are at the altar, you think you have a suit, but they've already removed your suit.
Nilikuwa nisitamani kabisa kwenda kanisani, au kuna wakati nikienda kanisani nafumba macho tu hivi ili nisiangalie wale, nisimwangalie mchungaji, kwa sababu nikimwangalia namuona kabisa yani hajavaa chochote kile. Kwa nilikuwa nafumba macho, akimaliza ibada ndo namuona.
Wachungaji, kama una uwepo wa Mungu uliokufunika madhabahuni,
Pastors, if you don't have the presence of God that has covered you on the altar, it is very hard.
ni kazi kweli kweli.
Namshukuru Mungu,
Ulifahamu vipi hapa sasa?
nilianza kufuatilia online kupitia YouTube, nikaanza kujiunganisha na madhabahu ya mahali hapa. Nakumbuka kwenye Elachum nilikuwa nafuatilia na nikawa nafunga pia. Ilifika somo baba ulikuwa unafundisha ambao ni dhambi za sirini. Pale ulikuwa unasema neno moja kwamba sio kila ambaye anafanya anapenda, wengine ni roho ambazo zinawatumikisha. Lile neno lilinigusa sana. Wakati unaanza kufungua pale watu, nikajikuta nimedondoka ndani ya ofisi pale pale.
Uko huko ulipo.
Nipo huko huko nilikuwa nafuatilia YouTube.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu.
Hands for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ulituma neno lake tupone. Yeye ni Mungu ponyaji. Huyu mtu hata ukimhukumu unamuokoa?
Even if you're going to judge this person, are you going to
Kamtenga ukamfukuza unamuokoa?
separate her and chase her?
Badala yake unamwandaje amtafute mume wako ambaye hajasimama.
Now later you're preparing her to seek your husband that has not stood.
Wako watu wanateswa na dhambi za siri, kwa kweli wenyewe hawapendi, ni utumwa wa giza.
There are people that are tormented with secrets
Maana dhambi ni utumwa.
because sin is slavery.
Wanahitaji neno la Bwana.
They need the word of God.
Kwa hiyo uliposikia ikaweje? Huko unafuatilia online.
Nilikuwa nafuatilia online. Baada ya kuanza kuongoza yale maombi, nikasema Mungu, hii dhambi inaonitesa kuanzia leo iwe mwisho kwangu. Baada hapo wakati unaanza kuomba nikajikuta mwili unakosa nguvu, nikadondoka kabisa, nikapoteza fahamu.
Oh, huko huko ofisini.
Nipo hapo hapo ofisini.
Ulikuwa na mtu huko mwenyewe?
Nilikuwa mwenyewe ndani.
Oh my God.
Baada hapo nikakaa kama nusu saa hivi, nikaja kustuka. Kustuka nikajikuta ni mwepesi mno.
Oh, hebu mpe Yesu makofi.
Nikajikuta ni mwepesi.
Just clap your hands for Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Baada ya hapo nilipotoka kudondoka pale, zile ndoto sikuota tena. Hata yale ambayo mazingira alikuwa ananifuata kwenye macho kumtazama mwanaume kumtamani yaliisha kabisa.
Nataka utafakari, kama sio Yesu,
I want you to meditate. If it wasn't for Jesus, who would have saved this lady in this danger?
nani angemtoa huyu binti kwenye hii hatari? Wewe ambaye ni shoga,
Whoever that is a gay,
wewe ambaye ni msagaji, liko bado tumaini kwenye msalaba.
whoever that is a lesbian, there's still hope on the cross.
Hakuna shimo utaweza kudumbukia, rehema za Mungu lisiweze kukutoa.
There's no pit that you're going to enter. Mercies of God should not take you out of it.
Cha msingi ni kukubali, na utauona mkono wa Mungu aliye hai.
The most important thing is for you to accept, and you shall see.
Kwenye kusanyiko la utakaso ambalo lilifanyika tarehe 11 mwezi wa 10 pale uwanjani, ndio Nilitoka nikiwa na imani nikasema Mungu kwamba naenda.
Uwanjani. Wewe ndo tulikuombea ile usiku.
Ndio baba, ndo mimi.
Hebu mpe Yesu makofi ya heshima, glory.
Clap your hands for Jesus.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada?
Who remembers this lady?
Baada ya baba kunifungua pale, kwa sababu nilifuatilia wakati unanifungua, hata zile clown ambazo umesema nimevishwa niko baharini, na ndoto nyingi nilikuwa naota niko baharini, na nilikuwa nimefunga ndoa kabisa, na nilikuwa nimezungumza kwamba nina mtoto. Niliota ndoto, ndio nikarudia ile clip na kile nililete na kile ambacho nilikiota.
Kwa hiyo ulienda ukarudia ile klipu sasa.
Nilivyorudia ile clip, kuna sehemu ambako nikasema ana mtoto wangu na ana mimba tumboni. Niliota ndoto nimejifungua mtoto wa kiume ambaye jina lake alikuwa anaitwa Asumani. Na asubuhi nimeamka najikuta kabisa maombi langu yani ni mtu ambaye nimesweat, nimepoteza nguvu nyingi sana. Nikaa nimeamka asubuhi sina nguvu kabisa.
Oh.
Nikaa nimeota ndoto kwamba nimejifungua mtoto wa kiume. Baada ya hapo, mara mwisho ambao unafanya deliverance unatoa ile mimba, nilikuwa nimeota nina tumbo kubwa sana.
Anasema anarudia ile nilikuwa nasema na aboti mimba mliompa. Si mnakumbuka?
She says she repeats.
Leo navunja mkataba.
Today I break the covenant
Alafu namtoa kwenye hayo maagano na mvua hicho mlichomvalisha hapo kichwani.
and I take him out from that covenant.
Hiyo crown ya kichawi. Mwachie. Simama kwa miguu yako. Kuja hapa. Natoa hiyo crown kwenye kichwa.
I take out that taji from the head.
By power.
Kwa nguvu.
Nanyang'anya hiyo mamlaka.
I take out that authority.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Tunanyang'anya hiyo mimba.
We take out that pregnancy.
We are doing spiritual abortion.
Tunatoa mimba kiroho.
Tunachoma hiyo mimba.
We take out that pregnancy.
Pepo.
Demon.
Na uwa watoto wa kichawi.
I kill those witches.
Watoto wa majini. Versus power.
Hii ni nguvu dhidi ya nguvu.
Mwambie jirani yako hiyo ni power
Tell your neighbor hii ni nguvu dhidi ya nguvu.
versus power. Binti,
Lady,
njoo duniani tena.
come back to earth.
Narudisha kivuli chako.
I restore your shadow.
Ndugu, yule mtu kama wewe arudi.
That person like you should be restored.
Namvuta huko alipo.
I call her from where she is.
Akuvae tena.
Let her cover you again.
Na kurudishia mtu wako.
I restore your person.
Nairudisha inafsi.
I restore this soul.
By power.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
Name of Jesus Christ. Come life.
Should he love me because we are in the same clan?
Haya, kwa heri. Come out.
Toka nje.
Njoo uwe hai.
Come and be alive.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Give Jesus your claps. That I am aborting the pregnancy.
Anasema aliota ana mimba.
She dreamt that she has a pregnancy.
Hiyo nilikuwa ni mtoto wa pili, maana alisema ana mtoto wa pili. Hasa ndo nilikuwa nina mimba na nilikuwa nasema kwamba na mtoto wa kiume wa miaka 4. Kwa hiyo nilikuwa naota katika hizo ndoto nina mtoto mmoja wa kiume.
Sasa nataka ushike hapa.
I want you to catch this.
Uombi, ufungi, unatafuta mke, papo huyu ndo mke wako ndani.
You don't pray, you don't fast, and you're looking for a wife. And this is your wife in the house.
Hajafunguliwa.
She's not delivered.
Mtakamwe na mafanikio?
Are you going to have prosperity?
Mtakamwe elewane?
Are you going to have peace?
Ndoa mtu anapewa na Bwana.
Marriage, God.
Tuliza haraka zako, mtafute Mungu kwa gharama.
Stop being in hurry and seek God with price.
Hiyo ndoto nilikuwa nimeota nina tumbo kubwa sana. Wakati unavunja nilikuwa nasikia maumivu sana ya kitovu. Wakati unaombea pale nilikuwa nasikia maumivu, yani tumbo linakata kabisa, ni kitovu kinavuta. Baada ya pale nilimuona Mungu ajabu sana. Amenitendea mambo makubwa, ninamshukuru. Amenitoa kwenye hivyo vifungo.
Ametenda maajabu Yesu, siwezi kueleza. Siwe. Ametenda maajabu Yesu, siwezi kueleza. Amen. Nguvu za Mungu ndio zinaweza kutoa watu namna hii.
The power of God can deliver people like this.
Na ndio maana kama mchungaji unahitaji vitu viwili.
That's why if you're a pastor, you need two things.
Maarifa.
Knowledge.
Kwa sababu unapoachia maarifa ya Mungu, una cancel vikao ambavyo ungekaa baadaye.
Because when you release the knowledge of God, you cancel all the meetings that you'd have set later.
Mbili, nguvu.
Secondly, power.
Nguvu za Mungu zinapojifunua namna hii,
When the power of God is relieved,
yule ambaye angekuweka kikao baadaye huna muda hata ukaa naye, maana huyu angeweza kukaa hapa kanisani kama hajafunguliwa, akachukua mume wa huyu, akachukua mume wa huyu, akachukua mume wa huyu.
this person would have stayed here in the church and take people's husbands.
Na hii inatufundisha ni muhimu sana kusamehe watu, kwa sababu kuna watu hawajui watendalo.
And this teaches us to forgive people because some people don't know what they're doing.
Baba, asante kwa ajili ya binti huyu, akakutumikie sasa, ukaanze kusema naye, mtengeneze katika viwango vyako,
Father, thank you for this lady. Let her save you now. Start to speak with her. Train her in great dimensions.
mfanye vile unavyotaka awe,
Make the way that you want her to be.
umwachie na Roho wako Mtakatifu
Release your Holy Spirit
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Umjaze na Roho wako Mtakatifu
Fill her with your Holy Spirit
ili atembee sawasawa na mapenzi yako,
so that she can walk with your willingness
na kuzimu isimpate tena.
and hell should never get her again.
Roho Mtakatifu ameachiliwa juu yako.
Holy Spirit has been relieved upon you.
Pokea kunena kwa lugha.
Release speaking in tongues.
Pokea nguvu za Mungu.
Receive the power of God.
Pokea kunena kwa lugha.
Receive.
Pokea nguvu za Mungu.
Receive the power of God.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Hichi unachokiona hapa ni kitu ambacho magereza haiwezi kufanya.
What you see here is something that the prison cannot do.
Ni kitu pekee ambacho msalaba unaweza kufanya.
It is the only thing that the cross can do.
Yule aliyegeuza kina Maria Magdalena waliokuwa makahaba,
A person that changed Maria Magdalena who were harlots, this is what is being done here.
ndio unaona anachokifanya hapa. Hata nisipokuhubiria ukaenda nyumbani,
Even if I don't preach and you go home,
hii ni tafsiri Biblia iko hai, ina nguvu na inafanya kazi.
this means that the Bible is alive, it is powerful and works.